Habari za wakati huu mtazamaji wa Wanawake Media, kimbilio la wanawake. Jina langu ni Anna Albert. Mtazamaji, tuko hapa kwenye mwendelezo wa kongamano la 4 la idhaa ya Kiswahili linaloendelea hapa katika ukumbi wa Eden Highlands jijini Mbeya, na kongamano hili likiwa limelenga hasa katika kukuza lugha ya Kiswahili. Wadau mbalimbali wa lugha ya Kiswahili pamoja na washiriki walioshiriki kongamano hili la 4 la idhaa ya Kiswahili wamesisitiza kutumia vyema lugha ya Kiswahili ili kuendeleza na kukuza lugha ya Kiswahili Afrika na duniani kote. Lakini pia imeelekezwa hasa kwa waandishi wa habari kujitahidi kutumia vyema lugha ya Kiswahili, kwani wao ndio daraja la kuunganisha jamii baina yao. Inasaidia sana kwa jamii kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba kila anachokifanya kiko sahihi, na hivyo itasaidia kwa waandishi wa habari lakini pia na jamii kwa ujumla kuendelea kuzungumza vyema lugha ya Kiswahili. Lakini pia Watanzania wengi tumekuwa na kipaumbele wenyewe cha kuharibu lugha yetu ya Kiswahili. Tunaweka kipaumbele lugha za watu kuliko lugha yetu ya Kiswahili. Tunasahau kwamba Kiswahili ni bidhaa, na bidhaa hii unaweza ukaitumia unapokuwa sehemu mbalimbali, na mwisho wa siku ikakupatia kipato, na si kipato tu, ikakupa manufaa makubwa, kwani wapo watu wengi ambao wanatamani kuzungumza lugha ya Kiswahili lakini hawajapata mtu wa kumfundisha lugha ya Kiswahili na akaamini kwamba hapa Kiswahili nitakiweza na nitakuwa nakizungumza vyema. Kwa hiyo Watanzania wenzangu, na wasii na tuendelee kusimama vyema kusimamia lugha yetu ya Kiswahili. Tujivunie uwepo wa lugha ya Kiswahili, lugha iliyotupatia uhuru, na waasisi wetu wa taifa la Tanzania amini walisisitiza tuendelee vyema kuitunza lugha ya Kiswahili na kuendeleza Afrika na duniani kwa ujumla. Mtazamaji wa Wanawake Media, kuzungumza Kiswahili fasaha ni jukumu la kila Mtanzania. Baraza la Kiswahili Tanzania BAKITA limesisitiza hasa kwa Watanzania kuzungumza Kiswahili fasaha. Hii haijaishia kwenye Kiswahili peke yake, imeendelea kuzungumza Kiswahili kilicho fasaha. Tuzingatie hilo, kutamka maneno yaliyo sahihi, na hii itatusaidia sisi kuendeleza kukuza lugha yetu ya Kiswahili, kwani Kiswahili ni urithi wetu na urithi wa taifa letu. Unaweza hata ukanunua kamusi, itakusaidia wewe kuzungumza vyema maneno ya Kiswahili, kwani Kiswahili kina misamiati yake. Kiswahili ni kipana sana. Tulio wengi tunazungumza kile Kiswahili cha juu juu, lakini kiuasili zaidi Kiswahili ni kipana na kina undani wake, na kuna maneno yake ambayo hata sasa hivi hapa nikiyatamka huwezi ukayaelewa, lakini endapo utaamua kutumia kamusi utafahamu baadhi ya maneno ya Kiswahili na itakusaidia wewe kufahamu vyema Kiswahili kiundani zaidi na sio kuzungumza juu juu. Lakini pia nawasisitiza tena, tuzungumze Kiswahili kilicho fasaha, na hii ni kwa sababu tunaenzi lugha ya taifa letu, lugha iliyotuletea uhuru, lakini lugha tunayojivunia Watanzania ni kuzungumza Kiswahili. Kwa sasa Kiswahili kimefikia hatua nzuri sana. Kiswahili kinazungumza baadhi ya mataifa mengi ya Afrika. Kiswahili kimekuwa kipaumbele, na hivyo basi tuendeleze kukuza lugha ya Kiswahili, mwisho wa siku izungumzwe Afrika na duniani kote. Mtazamaji, hii ni Wanawake Media, kimbilio la wanawake. Usisahau tuko hapa katika ukumbi wa Eden Highlands jijini Mbeya, tukikuletea kila kinachojili kwenye maadhimisho haya ya 4 ya idhaa ya Kiswahili duniani. Jina langu ni Anna Albert. Usisite kutufuatilia kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Tunapatikana Wanawake Media, kimbilio la wanawake. Tuko Facebook, Instagram pamoja na YouTube. Wanawake Media, kimbilio la wanawake.